Now, the Kati National Athletics Championships kicked off on Wednesday at the Nyayo National Stadium, featuring 9 regions battling it out for the top spot. The competition commenced with the men's 10,000 race, which saw Jonathan Tanganya emerge as the winner, followed by Gideon Kiplimo and Samuel Kiprop in second and third place, respectively.
Mashindano ya leo haikuwa mbaya, lakini ilikuwa joto kidogo, but I was not expecting. The last 3000 meters pace ilikuwa imeanza kwenda juu, hapo ndio nikaanza kupush, alafu my friends wakapush also, ndio maana sasa nika maintain tu na nika
Mashindano haikuwa rahisi. Venye niliona the last 2000 meters nilikuwa
Changamoto imekuwa gani?
Ni chuo kubwa.
Si mbaya, lakini tumejaribu tu. Unajua climate ya Machakos na hapa ni different, altitude ina vary. Mimi nashukuru tu kwa hiyo position 3. Nitaboresha haswa lap za mwisho tatu. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Finishing. Nasema nini, nitafute endurance na speed.
Kuhakikisha ya kwamba wakimbiaji wangu wanafanya vizuri, nimewaandaa na tumefanya mazoezi, na mimi kama coach pia mimi huwapa ushauri, si tu kukimbia kwa miguu, bali wakimbie wakitumia akili.